Ejama, katika hali isiyokuwa ya kawaida, wanasema kwenye shida na raha, lakini Zuchu bana ni kama kamchinjia simba hivi baharini kwenye huu mchongo. Diamond Platnumz hoi, lakini Zuchu amekuwa akiendelea na mbanga zake na mpaka sasa hii hapa hajaweza kuzungumza chochote kupitia mtandao wake wa Instagram. E bana, basi hivi ndivyo mambo zinavyokwenda. Nikujuze tu kwamba juu ya kile ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi kwa upande wa Nasibu Abdul Diamond Platnumz, watu wengi tulikuwa tumetegemea huenda kutokana na mapenzi ambayo yapo kati ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, na hivi ndivyo mpaka sasa hivi ukipita kwenye mitandao yetu huko ya kijamii Instagram na wapi na wapi, utaona watu wanahoji juu ya kile ambacho amekifanya Zuchu, kwa sababu watu walionyeshwa pia kuchanganyikiwa na nini, lakini pia tuliona bi mkubwa alikuwa hayuko poa. Alikuwa anaendelea kuzungumza baadhi ya vitu kupitia Instagram yake, akiendelea kushare pole nyingi. Watu wa karibu akina Juma Lokole, kina Aristote walisema wameahirisha kwenye mialiko yote ya Krismasi ambayo walikuwa wamepewa kupitia Krismasi hii hapa, na walisema pia kwamba hawatokwenda kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wao, ni kwa sababu Diamond Platnumz anaumwa, kwa hivyo waliahirisha shughuli zao. Lakini tunafahamu kwamba Zuchu alikuwa zake Iringa Town. Bwana alikuwa zake Iringa pale na amefanya jambo lake limeenda poa ile kinoma noma. Sasa as you know, pia wanasema bana, mambo mengine haya pamoja na show ya Zuchu kwenda poa kwa mafanikio ambayo aliyapata, though pia nitakujuza hapo mbele sababu ni kwa nini Zuchu hakuweza kuhusika kwa lolote kuhusiana na kuumwa kwa Diamond Platnumz. Tukiwa tunafahamu kama bosi wake, bebi wake, na tunavyofahamu wanapendana, basi watu wengi pia walitegemea huenda show ya Iringa itabuma, lakini bana dada ameonyesha niko kamili gado, gado zaidi bana. So najua pia wewe ni moja kati ya wadau ambao huenda ulitegemea Zuhura haribu show yake ya Iringa kwa sababu Simba alikuwa anaumwa. Hapa kuna jamaa anasema nilivyoona Zuchu yuko happy Iringa na amefanya show yake fresh na nafahamu anavyopendana na Simba, nikaja kugundua Simba alikuwa haumwi ila ulikuwa mchongo. Oi mzee, sio kweli bana. Hizo nazo zako mwanangu, sio kesi, sio poa. E bana, mida fulani hivi juzi Jumamosi, wakati tunafahamu kama Zuchu alikuwa na mchongo wake, alikuwa na show yake Iringa ambayo alikuwa akiendelea kuonyesha teaser tofauti tofauti, show za alikuwa na hatua za kwenye media na nini, lakini baadaye tumekuja kuonyeshwa Diamond Platnumz akiwa zake kwenye bedi, ambapo watu tofauti tofauti walianza kuonyesha hisia za hapa na pale. Nimekutajia watu wa karibu namna ambavyo waliweza kuguswa na nini, lakini pia Bile Voba mtaalamu wa majengo aliweza kuzungumza pia jambo lake. Juma Lokole nafikiri pia aliweza kushare na akimwombea Diamond Platnumz aweze kupona. Aristote nimekujuza kile ambacho aliweza kukifanya. Hao wote ilikuwa sio mchongo kabisa, yani niamini mimi, watu wengi tulikuwa tunasubiri kuona kile ambacho Zuhura atakifanya mtoto Bi Khadija baada ya bebi kuonekana hayuko poa, anaumwa, alafu yeye anatakiwa kuperform kipande cha Iringa Town. Wengi walitegemea pia maybe kupitia show yake ambayo alikuwa anaifanya Iringa anaweza akazungumza chochote kuhusiana na bebe kuumwa ama kumtakia angalau hata Watanzania. Unajua kuna ile tumuombeeni jamani, baba nani amebaki kitandani kule, au vipi bwana? Lakini haijatokea we Zuchu. Sasa kwa mujibu pia wa comment kadha wa kadha kupitia mitandao ya kijamii especially huku Instagramuni, mimi nikujuze tu kwamba hakuna ambaye amefurahishwa na hiki ambacho amekifanya Zuhura mtoto Bi Khadija. Yaani do sema nimegundua pia jambo kwamba sio Zuchu tu, yani asilimia kubwa ya wasanii kutokea Wasafi karibia wote hakuna ambaye amemtakia Diamond Platnumz augue pole ama nini, sijaona of course. So nafikiri kwa Zuchu imeleta uzito pia kwa sababu ni bebe, you know. Bana, if you know you know, wanasema hivyo. So nafikiri hiyo ni moja kati ya sababu kubwa ambayo inapelekea kwa nini Zuchu anakuwa attacked sana, eti hajamtakia bebe kila la heri, augue pole na nini. Najua watu wengi tulitegemea show ya Iringa huende ingeahirishwe. Oi, kurudisha pesa sio kinyonge ujue. Mashabiki shakata matiketi na nini, alafu mwisho wa siku naambiwa Zuchu hakuna. Hey, hey, oi. Lakini wangeelewa tu kwa sababu Simba alikuwa tayari kashalazwa, alikuwa tayari on bed, kwa hiyo ilikuwa ngumu pia kwamba pesa inaweza ikarudishwa, unajua.
Bana. So congratulations pia nyingi kwa Zuchu kwa kile ambacho amekifanya Iringa. Haya mengine haya mtumwachie Mwenyezi Mungu bana. Oi, mtu msameheni bana. Nimeona pia baadhi ya raia mnatoka na mapovu kinoma noma mkidai kwamba we bwana, kuna siku mtakuja kuishi wote ndani, alafu utamwacha mwamba anaumwa yuko ndani kitandani, alafu unakimbilia kwenye show, itakuwa hii sound bana. Mimi nafikiri imeeleweka uzuri. Kama kuna chochote basi cha kushare na mimi, press ni moja, naitwa Hot Chamber. Though pia voice yangu haiko poa kwa leo, najua ni mambo za Krismasini na nini, lakini tunaelewana uzuri.